Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu na kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Letu ni kuendelea kuweka imani kwa Mungu, kuendelea kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapomsadiki Mungu kweli hutenda na ataendelea kutenda katika maisha yetu. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 14, tutasoma mstari wa 10 hadi 18. Waisraeli walipotazama na kumwona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Wakamwambia Mose, "Je, hakukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Ya nini umetufanya tutoke katika nchi ya Misri? Je, hatukukuambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia Wamisri. Ingalikuwa afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufia huku jangwani." Mose akawaambia Waisraeli, "Msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania. Nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu." Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, "Kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Inua fimbo yako na kuinyosha juu ya bahari. Maji yatagawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Mimi nitawafanya Wamisri kuwa wakaidi, nao watawafuatia katikati ya bahari, nami nitajipatia utukufu kutokana na kuangamizwa kwa Farao na jeshi lake, magari yake ya vita pamoja na wapanda farasi wake. Naam, nitatukuka kwa kumwangamiza Farao na jeshi lake pamoja na magari yake na wapanda farasi. Nao Wamisri watajua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, waambie Waisraeli waendelee mbele. Waambie Waisraeli waendelee mbele. Unapokuwa kwenye safari yako na uambiwe uendelee mbele, Na mtu mkubwa, hata kama safari yako inaonekana iko na changamoto, inamaanisha kwamba anajua atakachofanya. Anajua jinsi anaenda kukutetea wewe, endelea mbele. Wewe endelea mbele. Anajua atafanya nini. Endelea mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea mbele. Usikate tamaa, endelea mbele. Waambie Waisraeli waendelee mbele. Waambie wana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza semo waendelee mbele. Usiache kutenda, kufanya kile ambacho ulikuwa na malengo yako. Usiache. Kama ni mradi, kama ni masomo, kama nini, hata kama kuna changamoto, songa mbele kwa sababu Mungu anajua suluhisho, kuna suluhisho. Kwa hivyo hiyo changamoto ambayo unaona haitakumaliza. Hiyo changamoto ambayo unaona haitakuua. Endelea mbele. Usikate tamaa, uache kuendelea. Hata kama unapata changamoto, wewe endelea mbele. Huko mbele mambo itakuwa mazuri. Huko mbele mambo yatakuwa nini? Mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi umeanza kazi, umeanza project, umeanza kitu fulani, unakutana na changamoto hapa na pale, unasema hata ni heri niache. Mungu aliyekujalia hizo neema za kuanzisha mwenyewe anajua na atakusaidia uweze kukamilisha huo mradi, kukamilisha hiyo huduma, kukamilisha hiyo kazi ambayo alishaianzisha mikononi mwako. Ataikamilisha mwenyewe. Sasa wewe Weka tu imani yako kwa Mwenyezi Mungu, endelea mbele, acha kufikiria kurudi nyuma. Acha kufikiria kuacha. Acha kufikiria kuacha. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea mbele. Tunapata kwenye somo letu kwamba Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri, wametoka utumwani, Farao aliwafuatilia. Farao aliwafuatilia, anawafuatilia kuwaangamiza, anawafuatilia kufanya nini? Kuwaangamiza. Kama kawaida, unapofuatiliwa na maadui unashikwa na hofu. Kwa hivyo Waisraeli walishikwa na hofu kubwa, wakafanya nini? Wakamulilia Mwenyezi Mungu, tufanyaje? Hawa watu walitutesa na wako na nguvu, na saizi wanatufuata tukiwa katika safari yetu ya ukombozi. Walimulilia Mwenyezi Mungu. Walimulilia nani? Mwenyezi Mungu. Kumulilia Mwenyezi Mungu ni kusali. Kumulilia Mwenyezi Mungu ni kufanya nini? Ni kusali. Tunapokumbwa na changamoto, challenge fulani hapa na pale, piga magoti, sali. Piga magoti, mulilie Mwenyezi Mungu. Piga magoti usali, piga magoti umulilie nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Walimlilia Mwenyezi Mungu na kulalamika na kusema, je, hakukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Wanataka kuanza kukumbuka hata kule ambako Mungu amewatoa, kule ambako walikuwa wanatesewa. Wanaona hata ni afadhali wafie wapi, kufia huko wapi? Kwenye nchi ya Misri ambapo ni ya mateso, ile hali Mungu amewatoa huko. Haya ndio mawazo ambayo inakuwa katika akili zetu. Tunapokutana na changamoto, tunaanza kuwaza kurudi nyuma, tunaanza kuwaza kwamba afadhali turudi katika maisha ya nyuma ambapo haikuwa maisha mazuri kwa sababu ya changamoto tu hivi ndogo. Mungu ako na suluhisho kwenye hiyo changamoto yako. Wewe endelea nini mbele, acha kulalamika, acha kulalamika, endelea mbele, endelea mbele. Mungu mwenyewe atafanya nini? Atakuongoza. Endelea mbele, Mungu mwenyewe anajua atafanya nini. Hakuna cha kusema ingalikuwa afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufia huku jangwani. Hakuna cha afadhali kuwa katika mikono za wanaokutesa. Hakuna cha afadhali. Mungu anataka tuwe huru na tuwe huru kabisa, tuwe huru na tuwe huru kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Uko kwenye safari yako, umekumbana na changamoto hapa na pale, na kuambia usiogope, kaa imara. Mungu anaenda kutendea. Mungu anaenda kupigania. Mungu anaenda kufungulia njia. Usiogope. Wanasema tunaogopa kwa sababu tunafikiria ni sisi nitakana tupambane na hiyo changamoto ambayo iko mbele yetu. Ni mwachie Mungu. Mwachie Mungu. Mungu mwenyewe atafanya nini? Atakupigania. Kwa hivyo usiogope. Usianze kusema sina nguvu, sina uwezo. Nguvu, uwezo, mamlaka, kila kitu ni ya nani? Ni ya Mungu. Ni ya nani? Ni ya Mungu. Kaa imara. Kukaa imara ni kutulia katika imani. Ni kutulia katika imani na kumtumainia Mungu. Acha kujichanganya, acha kuanza kujihangaikia mwenyewe. Acha kuanza kujihangaikia mwenyewe. Mungu mwenyewe atakushughulikia. Na akasema namna gani? Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Sio siku nyingine, leo. Kumbe safari yako ya kuokolewa imeanzishwa tayari na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kumbuka wewe ni project yake Mwenyezi Mungu. Kwa vile wewe ni project yake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe atahakikisha project yake imefanya nini? Imekamilika. Hakuna mwanadamu atakayeweza kufanya nini? Kukuzuia. Project ya Mungu ambaye ni wewe, ambaye ni ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako itakamilika. Hakuna ambaye anaweza simama mbele kuipinga. Utapingaje kazi ya Mungu? Hauwezi. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena.
Wamisri ni opposing forces, nguvu zote za kukupinga wewe. Ni Wamisri. Nasema hamutawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi. Mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Tulia, Mwenyezi Mungu afanye nini? Akupiganie. Tulia, Mwenyezi Mungu afanye nini? Akupiganie. Tumsifu Yesu Kristo. Tulia, Mwenyezi Mungu akupiganie. Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Na kuambia endelea mbele, kwa sababu tayari Mungu yuko on duty, atakufanyia, atakupigania, atakutendea. Usikaa hapo kumulilia, anasema uendelee mbele, au usiwaze kuacha na kurudi nyuma. Weka akili yako kwenye safari, acha kuweka akili yako kwenye Wamisri, kwa sababu tayari hao Mungu anajua cha kuwafanya. Kwa hivyo nasema endelea mbele. Ukiendelea kusoma neno la Mungu utaona jinsi Mungu alivyowaangamiza Wamisri wote baharini, hakunusurika hata mmoja. Sasa nauliza Waisraeli, mlikuwa mnaogopa nini? Mungu alisema wewe endelea mbele, mimi mwenyewe nitashughulika. Kwa hivyo nakuambia siku ya leo, endelea mbele. Mungu mwenyewe atafanya nini? Atashughulika na mahitaji yako, atashughulika na Wamisri na Farao ambao wanakufuatilia wewe. Hiyo sio kazi yako, ni kazi yake. Tuombe Mungu atusaidie. Mungu atufungulie njia, tusio watu wa kuogopa, watu wa kufikiria kuacha kufanya kile ambacho Mungu ameanzisha katika mikono mwetu. Tuendelee mbele, mwenye atatuongoza, atatulinda, atatupa amani, atatutendea tu mema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda, na kushukuru kwa baraka ambazo unatujalia katika mikononi mwetu kwa njia ya kipekee. Na achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wanapadre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo, roho wa kuwahimiza kwenye safari, roho wa kuwahimiza kwenye safari. Tunakataa roho kukata tamaa na kuwataka kukatisha kile ambacho Mungu ameanzisha ndani yetu. Tunaomba roho ujasiri, roho wa kusonga mbele, Roho ya kusonga mbele na kutenda yale ambayo Mungu anataka tufanye katika maisha yetu. Wamisri, Farao na Wamisri wote ambao wanatufuatilia, naomba Mungu kapambane na wao. Sisi tunataka tusonge mbele, sisi tunataka tufanye kazi yako, hatukubali kurudi nyuma. Tunakataa roho ya uoga, tunatangaza kwamba tunaenda kuwa imara katika imani na kumtumainia Mungu, tukijua Mungu aliyetuita kwenye hii project, kwenye hii safari, anayetuokoa, ako na mpango mzuri juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Tuendelee kushika imani kwa Mwenyezi Mungu na tuendelee mbele. Naomba kila mmoja wetu Mungu tujalie neema ya kuendelea mbele. Hakuna cha kurudi nyuma, hakuna cha kufikiria kuacha, ni kuendelea tu mbele. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Shukuru na Padre Pio. Padre Pio, tuombee. Tuombee neema ya kutoogopa, tuombee neema ya kusimama imara na kumfuata Mungu, na pia neema ya ushindi dhidi ya Wamisri na nguvu za kusonga mbele. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, tumsifu Yesu Kristo.